Karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika chicken mushroom creamy pasta. Ni pasta tamu sana ama ni tambi tamu sana na zina ladha nzuri sana na ni rahisi sana kupika. Basi bila kupoteza wakati tuende moja kwa moja kwenye video yetu, huku nikiamini kwamba ulisha subscribe, lakini pia unaendelea kulike video zangu, kucomment na kushare. Basi kwa mahitaji yetu hapa tutahitaji kuku. Huu ni kuku fillet. Unaweza ukatumia kuku hata kama sio boneless, unaweza ukatoa mifupa na ukakata, sio lazima iwe breast kama hii nilionayo mimi. Utakata slice ndogo ndogo kama hivyo na kisha utaongeza viungo vyovyote unavyopenda wewe. Mimi nitaongeza pilipili manga na chumvi peke yake, kwa kuwa naenda kumkaanga kuku huyu, sitaki ashikie sana kwenye frying pan yangu. Na kama hivyo unavyoona, basi utaweka viungo vyako na utachanganya vizuri na kuweka kuku wako pembeni. Upande wa pili hapa tutahitaji mushroom, yani uyoga. Utatoa stem kwenye uyoga wako kama hivyo na utakata slice ndogo ndogo kama hivyo. Sio ndogo sana, ndogo size ya kati kama hiyo inayoonekana hapo. Na baada ya kumaliza basi utaweka uyoga wako kando pia na utaanza kwa kukaanga kuku wako. Mafuta kiasi kidogo kwenye frying pan yako na moto mdogo mdogo, usiweke moto mkubwa sana. Kisha utaanza kukaanga kuku wako kama hivyo inavyoonekana hapo. Na kuku wako basi wakiendelea kupikika, kwa hatua hii hapa unaweza ukaweka viungo vingine vyovyote unavyopenda wewe, hasa kama unapenda masala na nini, ni wakati wake hapa kuweka, ila mimi kama unavyoona sitotumia viungo vingi. Kuku wako akishakuwa brown kidogo kama hivyo utatoa. Na kwenye frying pan yako hiyo hiyo utaongeza vitunguu, yani kitunguu maji, na utakaanga kiasi, kisha utaenda kuongeza uyoga wako. Na hapa basi utaanza kupika uyoga wako mpaka uyoga wako utakapoiva. Lakini kabla ya kuiva basi, huku ukiendelea kuiva, unaweza ukaongeza viungo vyako vingine vyovyote unavyopenda. Mimi nitaongeza kitunguu saumu, chumvi pamoja na pilipili manga kiasi. Lakini kama nilivyosema awali, kama unapenda viungo vingine basi unaweza kuongeza. Cha kuzingatia tu ni kwamba hakikisha uweki viungo vingi sana mpaka ladha zingine zote zisisikike, ibaki viungo peke yake. Kwa hiyo kuwa makini sana kwenye hilo. Kama hivyo unavyoona mimi nimeweka chumvi, pilipili mtama kiasi pamoja na kitunguu saumu, na utapika uyoga wako kama hivyo. Na hapa basi uyoga wako ukishaiva utautoa. Uyoga ukiiva utajua kwa sababu maji yote, yani mvuke wote utaisha na atabaki mafuta peke yake. Kwenye frying pan yako hiyo hiyo utaongeza bata kiasi kidogo na utaongeza pia mafuta ya kula, lakini unaweza ukatumia bata peke yake, sio mbaya. Kisha utaongeza unga kiasi kama kijiko kimoja hivi cha chakula na utaenda kuupika huu unga wako mpaka utakapoiva. Frying pan natumia hii moja kwa sababu kama unavyojua nimekaanga vitu mbalimbali na ladha yote ama sosi yote imebaki kwenye kikaango, kwa hiyo ndio maana naendelea kutumia iko iko. Kama hutopenda unaweza ukatumia kikaango kingine kisafi ama sufuria nyingine safi. Utaupika unga wako kama hivyo unavyoonekana. Hakikisha unaupika mpaka unachemka kama hivyo ili uweze kuiva. Na baada ya hapo utaongeza maziwa kama glasi moja ama glasi moja na nusu hivi inatosha. Hasa tumia glasi moja na nusu kwa kuwa ndio niliyotumia mimi. Na utaenda kuchemsha mchanganyiko wako vizuri mpaka uive. Huku ukiendelea kuiva basi unaweza ukaongeza viungo vyako vingine. Mimi naongeza chumvi kiasi kama hivyo unavyoona. Pia nitaongeza pilipili mtama ili mchuzi wangu uwe na ladha, lakini pia nitaongeza pilipili ya kawaida. Sio lazima kabisa, kama hupendi pilipili sio lazima kuweka, usiweke. Lakini kama hivyo unavyoona basi utaweka viungo vyako na pia unaweza ukaongeza viungo vingine vyovyote unavyopenda. Mimi nitaweka pia na thyme iliyokaushwa, lakini kama unayo fresh unaweza kuweka. Pia kama huna thyme unaweza kuweka oregano, haina shida. Kwa kama hivyo unavyoona basi utaacha sosi yako iendelee kuiva. Hiyo inaitwa white sauce ama bechamel sauce. Na hapo utaenda kupika tambi zako sasa. Utatia chumvi kidogo kwenye maji yako, maji ya kupikia tambi zako, yani ya kuchemsha. Na utaweka chumvi kama hivyo na utaweka mafuta. Na baada ya hapo basi utaenda kuacha tambi zako ziweze kuiva. Huku tambi zako zikiiva basi sosi yako pia itakuwa ikiendelea kuiva kama hivyo unavyoona. Na ikishaiva basi utaenda kuweka cream yako ya maziwa. Kama una cream ya nazi pia unaweza kuweka, sio lazima iwe cream ya maziwa, lakini hapa leo sisi tunatumia cream ya maziwa. Kwa wale wanaopenda nazi unaweza ukaweka cream ya maziwa na pia ukaweka nazi kama inapatikana kwa urahisi, lakini pia kama uko nayo sio mbaya, itaongeza ladha zaidi. Hivyo basi huku tambi zako zikiendelea kuiva, utaendelea pia kuacha sosi yako iive huku ukiongeza vile vitu vyako vyote ulivyovikaanga awali, yani kuku wako wa kukaanga pamoja na uyoga uliokaanga.
Utachanganya kwenye sosi yako kama hivyo, na kama hivyo unavyoona basi sosi yako iko nzuri sana, na utaenda kuweka tambi zako baada ya kuiva. Hakikisha uwache tambi zako mpaka zikaiva hadi mwisho, ziive tu yani vizuri, na uweze kuziweka kwenye sosi yako kama hivyo, na utachanganya vizuri kuhakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri. Na baada ya hapo basi tambi zako zipo tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Na kukumbusha ku like video na kukumbusha kusubscribe kama huja subscribe, lakini pia nakukumbusha kushare na ndugu jamaa na marafiki.